Watu wengi tunaposikia habari za nyoka miili yetu sisimka, lakini mbaya zaidi tunaposikia habari ya nyoka aina ya chatu. Ghafla tu inakuja taswira ya kiumbe aliyebanwa, hawezi hata kufurukuta wala kunyenyua mkono, na macho yake yakiwa yamemtoka, huku kijasho chembamba kikiwa kinatiririka na mwili ukiwa unazama tumboni mwake. Na huyu ndio chatu ambaye wengi tunamjua. Lakini kama tungemjua chatu na tabia yake ya mawindo ilivyokaa vizuri, basi tungemshukuru Mungu kwa kutuepusha na kiumbe huyu wa ajabu, kiumbe ambaye hata uzao wake ni nadra sana. Kwa mara ya kwanza unapotembelea misitu minene, mapori ya kutisha au hata mbuga za wanyama, hofu yetu kubwa tunaielekeza katika kuepuka nyasi ndefu kwa hofu ya kuhofia kwamba tunaweza tukagongwa na nyoka au hata kukutana na chatu. Lakini kama ungejua sifa vizuri ya nyoka namna gani anaweza kufanya mawindo yake, basi nyasi ndefu zisingekuwa kikwazo ama hofu yako kubwa. Unapokanyaga tu mwanzoni mwa msitu, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba mnyama wa kwanza kujua uwepo wako kwamba we ni mgeni katika pori hilo anakuwa ni chatu. Ule ulimi ambao huwa anautoatoa nje mara nyingi sana anapokuwa anatembea, una uwezo wa kuvuta harufu ya damu ya binadamu kwa umbali wa zaidi hata ya kilomita 2. Bado hujanielewa Mwaisa Ngosha, nimekuacha mbali sana. Umbali wa kilomita 1 ni sawa na viwanja 10 vya mpira vilivyoweza kulazwa. Kilomita 2 ni umbali wa viwanja 20 vya mpira. Kufikia hapo Mwambene, utakuwa umeelewa kwamba si jitihada zetu pekee zinazotosha kutuepusha na chatu porini. Huyu Kasongo mnayemtania na kumdharau sana na kumwona kuwa ana mbio nyingi porini, anawastiri na mambo mengi, kwani chatu mkubwa anayefahamika kama African Rock Python ana uwezo wa kummeza nguruwe huyu na kisha akakaa kwa zaidi ya wiki 2 mpaka mwezi bila kula chakula kingine chochote. Na ndio maana kesi za chatu kuweza kuwashambulia binadamu ni chache sana kidunia, kwani chatu muda mwingi anakuwa ameshiba. Lakini mbaya zaidi pindi utakapogundua kwamba umeingia katika siku ambayo anatakiwa kupata msosi, na siku hiyo ndio utakwenda kujua kwa nini Kasongo huwa hatulii porini. Chatu wako aina nyingi sana, na kila chatu anatofautiana uwezo na mwenzake, na hawa chatu hata uwezo wao katika mawindo hutofautiana sana. Lakini ningependa kumzungumzia chatu huyu maarufu anayefahamika kama African Rock Python. Akikuwa mkubwa ana uwezo wa kucheza kilo kati ya 30 mpaka 70, lakini hawa African Rock Python wapo ambao wanafikia mpaka kilo 100, yani sawa na mifuko miwili ya simenti. Hapo kwenye urefu wamejaliwa bwana, wana uwezo wa kuwa na urefu hata kufikia mita 6. Kwa lugha rahisi ni kwamba chumba wastani unacholala kinakuwa na urefu kati ya mita 3 hivi. Sasa vyumba viwili vinaweza vikafikia urefu wa mita 6. Yani kinaweza kikanuka chumbani kwa Ngosha na huku chumbani kwa Mwaisa mtu amekabwa. Aina pili ya chatu ni wakubwa kuliko hawa African Rock Python, kwani wao wanaitwa Bamethe Python. Wao wana uwezo wa kufikia kilo 40 mpaka 80, na wakubwa zaidi wanafika kilo 100 mpaka kilo 120. Ya tatu, huyu ni baba lao kwa urefu. Huyu jamaa anaitwa Reticulated Python, anaenda mpaka kufikia kilo 140 na urefu unaokadiriwa kufikia hata mita 6 na zaidi. Alafu kuna hawa vibisa mnaokwenda kuwatazama katika zoo ama katika maonyesho ya Nane Nane. Hawa jamaa wanaitwa Ball Python. Wao wana uwezo wa kufikia mpaka kilo 4. Ukijenga nao urafiki vizuri, una uwezo wa kuwatekenya wakacheka hawa. Na kwa sababu mbalimbali za kibiolojia, chatu wa kike huwa ni wakubwa zaidi kuliko chatu wa kiume. Kwa kawaida chatu si wazuri katika kukimbia. Chatu kwa kawaida wana uwezo wa kukimbia, lakini hapana, wana uwezo wa kutambaa kwa kilomita 1 ndani ya lisaa moja. Hii spidi ni ndogo sana ukilinganisha na spidi ya binadamu, kwani binadamu wa kawaida ambaye hafanyi kabisa mazoezi ana uwezo wa kukimbia kilomita 8 ndani ya lisaa moja mpaka kilomita 12. Yaani tukiachana na kupumzika, mgosi una uwezo wa kutoka Mlimani City mpaka dukani kwa Sanga Kariakoo ndani ya lisaa moja, kwa maana ya kilomita 12. Lakini kwa mtu anayefanya mazoezi mara kwa mara ana uwezo wa kukimbia kilomita 12 mpaka 16 ndani ya lisaa moja. Lakini wenzangu na mimi wale tunaokimbia kwa ajili ya ugali, nikimaanisha wanariadha, wana uwezo wa kukimbia kilomita 20 mpaka 30 ndani ya lisaa moja, yani kutokea pale Mlimani City mpaka Bunju. Ila ndugu yetu Kasongo ana uwezo wa kukimbia mpaka kufikia kilomita 48 mpaka 55 ndani ya lisaa moja. Jambo la kuchekesha, mjinga huyu utakuta anapiga kelele polini, kakamatwa na chatu anayekimbia kwa kilomita 1 ndani ya lisaa. Na swali ni kwamba silaha ya chatu ni ipi hasa anapofanya mawindo yake? Je, anatema sumu? Hapana, chatu hana sumu. Anafanya nini mpaka kumwinda mnyama mwenye mbio kiasi hiki?
Sifa ya kwanza ya chatu ni kufanya mawindo katika namna ya kunyata sana, yaani ni mnyama ambaye ana uwezo wa kutambaa na kumvizia tageti yake kisha akamvamia. Baadhi ya ndugu zetu wakishakula mchicha wa Arusha wanaanza kusema hakuna Mungu. Angalia maajabu ya Mungu katika uumbaji wa huyu chatu. Chatu aliyefikisha umri wa miaka 4 tu anatosha kabisa kumteketeza mwanadamu na kummeza. Mashambulizi mengi ya chatu kwa binadamu husababishwa hasa na kukanyagwa kwa chatu au hata kuweza kumshambulia na kumkera mara nyingi. Ila chatu huyu anayemheshimu sana binadamu, bahati mbaya ni kwamba anapokutana na mtoto mdogo anampitia kama chakula na huwa ni hatari zaidi kwa wanyama wengine, mfano wa mbuzi ama kuku. Mashambulizi mengi ya chatu yanahusisha kung'ata ama kuviringa kiumbe kwa nguvu sana kwa kutumia misuli yenye nguvu, kisha kiumbe hicho na kumezwa baadaye. Kufikia hapo Mwaisa, nadhani nimekupa kichache ambacho nakijua kuhusiana na chatu, lakini bila shaka hata wewe utakuwa unakijua kitu fulani. Ni vyema ukatuandikia katika comment ili tuweze kujifunza pia. Nikumbushe tu kwamba mwanzo na mwisho wa kipindi hiki unakuwa ni ukurasa mpya wa kipindi kinachokuja. Kama kawaida, gusa alama ya kusubscribe. Nikumbushe tu kwamba Mawio Television ni kisima cha maarifa. Niko na mimi msimuliaji wako naitwa Paul Mwakyusa. Karibuni sana katika kipindi kijacho.